Shule za umma eneo la Pwani zinaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha wanafunzi waliofanya mtihani wa KPSEA wanajiunga na sekondari changa kwa 100%. Mratibu wa elimu katika kaunti ndogo ya Tana Delta, Faisal Obo, amesema kati ya wanafunzi 2800 ni wanafunzi 1241 ambao wamejiunga na sekondari changa.
Katika junior secondary school ambao walifanya last year mtihani wao unaitwa KPSEA, na we managed to have 1407 boys who did that exam na 1303 girls, ambao watoto wote ama wanafunzi wote both public and private who did that exam were 2800. So on the reporting, we can see that we are still to need to have a lot of effort to make sure kwamba these learners should report to our schools. So as per yesterday, only 598 boys and 643 girls ambao ni watoto 1400, 1241 ndio wamefika mashuleni kwetu Tana Delta. Hii ni 42%, ni kuonyesha kwamba we are still having 58% who are outside the
Imebainika kuwa shule nyingi za umma hazijapata miundo msingi bora kama vile maabara, ndiposa mwaliko wa wanafunzi wa sekondari changa upo chini. Hata hivyo, shule za kibinafsi zimeonekana kutia fora katika ufanisi wa somo la sekondari changa. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule moja ya kibinafsi, wazazi walipashwa habari kuhusu sare mapema iwezekanavyo.
We didn't raise our school fees as such. In fact, we have even gone further to remove the admission fee for the parents, so that it can be easier for them to bring their kids to school rather than to put several impediments prevent the kids from coming to school. So our school has gone several steps to welcome the kids by removing the admission fee. We have a fully equipped computer room. We have a fully equipped science lab that is operational. The teacher is already using it. In terms of staff also, we are fully compliant in terms of the teaching staff.
Kupitia kwa upande wa sare za shule, wazazi wetu tuliwatayarisha mapema mwaka jana, tukawaambia kwamba wanafunzi wetu watakuwa katika shule tofauti ambayo ni junior secondary school, tofauti na ile wamezoea kuwa ni primary school, na tukawatayarisha mapema ya kwamba we shall going to have a different uniform.
Mbunge wa Garsen Ali Wario amewaonya wazazi dhidi ya kukosa kuwapeleka wanao katika sekondari changa na kusema atatatua shida ya sare kwa kununua sare hizo.
Kwa hivyo kila mtu, hata kama mtoto ako na uniform yake ya primary, aende shule Monday, wale CBC wote waende shule, wale wa secondary wote waende shule. Sisi tunajua nani ndio maskini, kina chifu atatuambia wale maskini tutawasaidia na uniform pia.
Serikali inajizatiti kuhakikisha kila mwanafunzi anayefaa kujiunga na sekondari changa anafanya hivyo kabla ya muda kuyoyoma.